Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo tunakutana siku nyingine tena, na leo nimekuletea nyumba nyingine ya kisasa kabisa kama ambavyo unaiona katika picha yetu ya utangulizi hapo. Nyumba ina jumla ya vyumba vitatu. Chumba kimoja ni master bedroom, chumba kimoja ni self bedroom na chumba kimoja ni single bedroom. Nyumba yetu hii ni ya kisasa kabisa na ni nzuri yenye muonekano mzuri kama ambavyo unaiona kwenye picha hii ya utangulizi. Jumla ya upana wa mita 12.9 na urefu wa mita 10.4 ndio vipimo vya jengo hili. Nikukumbushe tu ewe mkazi wa mkoa wa Katavi, unaweza ukawafollow Dalali Mpanda na ukahakikisha kwamba unakuwa nao karibu, kwa sababu hao ndio wanaohusika na uuzaji wa viwanja vilivyopimwa kabisa katika mkoa huo wa Katavi. Kwa hiyo kama unahitaji kumiliki kiwanja katika mkoa huo, basi jibu ni Dalali Mpanda, na namba zao za simu ni hizo hapo kama zinavyoonekana hapo 0764205480. Wacheki, wanaweza wanakupa ushauri wa masuala ya ardhi, lakini pia kama unahitaji kiwanja basi watakushauri ni sehemu gani nzuri ya wewe kununua kiwanja, hata kulingana na matumizi ambayo wewe unataka kufanya au kulingana na jengo ambalo wewe unataka kulijenga katika kiwanja chako. Kwa hiyo watafute ili uweze kupata kilicho bora zaidi. Na hii ni Makazi Mpanda. Nikukumbushe tu kutufollow mitandao yote ya kijamii ni muhimu sana, kwa sababu vitu kama hivi vitakuwa vinakupita. Kwa hiyo kwa kutufollow unakuwa unavipata moja kwa moja, lakini kusubscribe katika channel ya YouTube ili uweze kufikiwa na video nyingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila siku. Karibu sana. Ni kama nilivyoweza kukuambia hapo awali, jengo letu lina jumla ya vyumba vitatu. Chumba kimoja ni master, chumba kimoja ni self na chumba kimoja ni single bedroom. Kwanza kabisa nianze na tofauti kati ya self bedroom na master bedroom. Watu wamekuwa wakichanganya hivi vitu. Self bedroom ni chumba chenye choo ndani, ni chumba ambacho kina choo ndani yake, lakini hakina kitu kingine cha ziada ukiachana na choo. Kwa hiyo ni chumba cha kawaida ambacho kinakuwa na choo ndani, hicho ni self bedroom. Lakini master bedroom ni chumba chenye kitu kingine cha ziada ukiachana na choo ndani. Na ndio maana katika master bedroom yetu, kulingana na ramani yetu hii, tunaona kuna dressing room ambayo ni kubwa tu na ina nafasi ya kutosha, lakini pia tunakuta na choo chake. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kati ya master bedroom na self bedroom. Nafikiri hapo utakuwa tayari umenielewa. Tuendelee sasa na ramani yetu hii. Ramani yetu hii ina jumla ya veranda mbili, kwa maana veranda ya upande wa mbele wa nyumba na veranda ya upande wa jikoni. Nafikiri kwenye picha yetu ya utangulizi pale umeweza kuiona veranda ya upande wa mbele wa nyumba, na huko mbele kwenye picha zaidi unaweza kutizama veranda zote, utazama veranda ya nyuma na picha zingine zote zinazoonyesha jengo lote kuanzia engo zote, mwelekeo wote, nyumba zitakuwa zinaonekana vizuri tu bila shida ya aina yoyote ile pale. Sasa hapa tuanze na veranda. Veranda yetu tumeitengeneza kwa namna ambayo mtu anaweza akawa na wasaa wa kuweza kukaa hapo, akiweka meza yake hapo na kiti chake hapo, au hata kina mama kuweza kusukana, kupiga stori mbili tatu. Nafasi inatosha kwenye veranda yetu ile front veranda. Lakini pia kama unaingia ndani, tumeweza kutengeneza namna ambayo mtu anaweza kuacha viatu vyake hapo akiweza kuingia sehemu nyingine ambayo hairuhusiwi kuingia na viatu. Hii sio kwa bahati mbaya, hii ni plan ambayo tumeweza kuipata na tumeweza kupata maelekezo haya kutoka kwa mteja wetu kwamba yeye anahitaji 1 2 3. Hata wewe pia unaweza kutupa mahitaji yako, kwa maana vile unavyohitaji tukudesignie, basi sisi tukafanya kile ambacho wewe unakuwa unakihitaji. Sasa hapa tumeweza kudesign kuhakikisha kwamba mtu anayeingia ndani anaweza akaacha viatu sehemu akaweza kuingia upande ambao ni wa sebuleni. Sebule yetu ina nafasi kubwa, nafasi yake inatosha kabisa kama ambavyo unaweza kuona hapo. Sebule hii ni kubwa, unaweza kuweka vitu vyote ambavyo vinastahili kukaa sebuleni. Kumbuka hii ni nyumba kubwa na ni nyumba ambayo ina nafasi, kila kitu kimetengenezewa nafasi yake. Kwa hiyo hatutegemei kuona vitu vingine ambavyo havistahili kukaa sebuleni basi vinakuwepo sebuleni. Ramani hii ni kubwa na kila kitu kimewekewa mahala pake. Sasa ukiweza kutoka sebuleni unaenda moja kwa moja dining, ni vitu ambavyo vinafatana na vinapeana uso. Kwa hiyo vinatazamana. Mtu ambaye anaweza kufika sitting room basi anaweza kuiona dining room moja kwa moja. Sasa hapa kwenye dining room yetu nayo pia tumeipa nafasi ya kutosha na nafasi yake ni kubwa tu kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa katika mpangilio wake. Unaona hapa kwenye hii dining room yetu tunaweza kuipa nafasi ya kutosha kuhakikisha kwamba unaweza ukaweka viti vyako hapo, meza yako hapo, unaweza ukaweka fridge, ukaweka sinki la kunawia, na bado kukawa na njia ya mtu kuweza kupita kwenda jikoni, kutoka jikoni kuja sebuleni vizuri kabisa bila shida, bila tabu ya namna yoyote ile pale. Sasa nafikiri hapo unakuwa umeelewa na umepata picha ya moja kwa moja. Jengo letu hili kwa ukubwa wa eneo sio kubwa sana, ila kwa vitu vilivyomo ndani ya jengo hili, basi jengo hili linapata sifa ya kuwa jengo kubwa kwa sababu lina vitu vyote muhimu ambavyo vinahitajika katika nyumba ya kisasa yenye vyumba vitatu. Hizi ni picha ambazo zinaonyesha muonekano wa 3D. Naomba uweze kuziangalia ili uweze kunielewa kile ambacho tunakizungumza. Hii ni front veranda, yani veranda upande wa mbele. Hapa na kuelekeza au na kuonyesha vitu hivi ili tuhakikishe kwamba tunapoenda mbele kuendelea na vyumba vingine unakuwa unapata picha ya kile ambacho mimi nimekwisha kukizungumza hapo awali. Nikusihi tu utufollow mitandao ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda, lakini pia kusubscribe YouTube channel ni muhimu sana ili uweze kufikia na video nyingi ambazo tunaendelea kuziweka kila siku. Kila siku tunaweka video mpya nyingi tu. Kwa hiyo ni wewe ukiwa umesubscribe basi unakuwa unafikiwa na video zote, sio lazima uende ukatafute. Ni kwamba tu ukiwa umesubscribe na umebonyeza kile kialama cha kengele pale, unapokuwa tumeweka video mpya basi wewe unapata notification na unakuwa wa kwanza kuweza kuitazama video hiyo. Sasa hapa naomba tuendelee na sehemu zingine ambazo sikuweza kuzielezea. Tukiwa dining moja kwa moja tunaelekea upande wa jikoni. Jiko nalo tumelipa nafasi ya kutosha. Kumbuka sasa hivi tuko katika zama ambazo hatutumii majiko makubwa sana ambayo yanakuwa yanachukua nafasi kubwa katika eneo la jikoni. Sasa hivi tumekuwa tunatumia meza ambazo zinakuwa na drawer kadhaa kwa ajili ya kuhifadhi vitu, lakini pia hiyo meza ndio inatumika kama jiko. Kwa maana unaweza ukaweka jiko lako la gesi hapo juu, ukaweka kama ni jiko la umeme, basi vitu vyote vikakaa juu hapo na kusiwe na shida ya aina yote ile pale. Kwa hiyo katika ramani hii tumeweza kuzingatia hilo. Kumbuka hata kama hali ya maisha iko chini sana, zipo meza ambazo mtu yoyote anaweza akazitumia na gharama yake ni nafuu. Sio lazima utumie meza zile ambazo ni ghali ikiwa huwezi kuzimudu. Basi zipo meza ambazo ni za kawaida sana. Kujua mtu anaweza kujua kwamba hawa bwana wameweka tuweke meza, lakini mimi pesa ya kununua meza jikoni sina. Hapana, meza zipo za kawaida kabisa ambazo zingine zinakuwa hazina hata drawer chini yake. Kwa sababu jengo letu hili lina store, vyote vile vinawezekana. Unaweza kuweka drawer kwa ajili ya kupunguza msongamano wa vitu store, lakini pia unaweza kuwa ambao haina drawer na baadhi ya vitu vikakaa store na kila kitu kikaa sawa. Kwa hiyo hapa katika jiko tumeweza kudesign kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kwa namna hiyo. Ukija kwa store yetu nao tumeweza kuipa nafasi ya kutosha kuhakikisha kwamba ina uwezo wa kubeba vitu vyote vinavyohitajika kukaa katika store na vitakavyotumika katika nyumba hii kwa watumiaji wake ambao watakuwa wanaishi katika nyumba hii. Hii si kwa bahati mbaya, hii ni plani. Tunapozungumzia plani ni kwamba tunaandaa kile ambacho kingekuja kufanyika baadaye, na tunakuwa tumekusanya takwimu zote kuhakikisha kwamba hata kama jengo litajengwa basi halitamkera mtu, halitamkwaza mtu, lakini pia halitapelea, kwa maana kwamba hakutakuwa na nafasi ambayo itakuwa ni ndogo kuliko kile ambacho kitakuwa kinawekwa katika eneo hilo. Kwa hiyo nafikiri hapo utakuwa umenielewa. Ukiweza kutazama sebule, jiko na dining ni vitu ambavyo vinatazamana na vipo straight moja kwa moja, isipokuwa tu mtu aweze kuiona jiko au kuona jikoni kwa sababu kuna mlango wa kufunga na kufunguka, tofauti na mlango wa dining ambao wenyewe ni mlango wa wazi. Sasa hizi ni sehemu ambazo zinatakiwa ziwe zinahusiana kwa sababu nafikiri unanielewa. Ni sehemu ambazo zinahusiana moja kwa moja. Mtu anaweza akatoka sebuleni kwenda dining kupata chakula, lakini mtu akatoka jikoni kwa ajili ya kuleta chakula dining na mambo yakawa vizuri kabisa bila shida ya aina yoyote ile pale. Ukija kwenye veranda upande wa jikoni, nayo pia imewekwa kuhakikisha kwamba nyumba basi inaweza ikawa na ikajiongoza bila kutumia mlango wa mbele wa nyumba. Mtu anaweza akawa anafanya shughuli zake jikoni, lakini pia kama ni kumwaga maji nje kufanyaje, basi atakuwa anatumia mlango huo huo kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Huku dining tunapata chakula kilicho safi kabisa na vitu vyote vinakuwa vinaendelea huko. Picha hizi zinaendelea kuonyesha muonekano wa 3D kama ambavyo nimekwisha kukuambia hapo awali. Tunahusianisha picha hizi na ramani ile ili kuhakikisha kwamba wewe unaitazama video hii unapata kuelewa vizuri na unapunguza idadi ya maswali, kwa sababu kama utakuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo unakuwa hujavielewa, pengine unaweza kuwa na maswali mengi ya kujiuliza kwamba hichi kwa nini kiko hapa na hichi kwa nini kipo huku, hichi kikoje na hichi kina muonekano gani. Kwa hiyo nafikiri hili linapunguza maswali yako mengi mno. Na hapa nimemaliza upande wa jikoni. Kama nilivyoweza kuelezea ile veranda, nafikiri unaiona veranda upande wa jikoni imeandikwa kitchen porch. Ile kitchen imewekwa initial kwa kifupi imeandikwa K alafu na porch. Hiyo ni porch ya upande wa jikoni na veranda ya upande wa jikoni. Sasa hapa naomba tuje kwenye upande wa master bedroom. Master bedroom inaonekana mkono wetu wa kushoto tunapokuwa sebuleni. Kwanza kabisa utakutana na passage. Hiyo ni sehemu ya wazi ambayo ukitizama ukitokea sebuleni huwezi ukauona mlango wowote ule pale ambao utakufanya wewe ujue kama huko kuna chumba au kuna vyumba vingapi. Kwa hiyo mtu anapoingia huko ni mtu anaingia sehemu ambapo ni maalum. Na kwa namna ambavyo tunaweza kuidesign kuhakikisha kwamba mtu anayekuwa huko hata kama kuwe na namna yoyote ile pale, mazungumzo yake hayawezi kufika sebuleni na hayawezi kutoka nje. Hata mtu wa sebuleni naye mazungumzo yake hayawezi akafika katika chumba hicho. Kwa hiyo ni chumba ambacho kinaweza ikawa na utulivu mkubwa zaidi pengine kuliko vyumba vingine. Pamoja na kwamba vyumba vyote vimeweza kudesigniwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa kwa namna ambavyo kinatakiwa kuwa. Sasa katika Master bedroom yetu tunapoingia moja kwa moja kwanza tunakutana na dressing room au sehemu kwa ajili ya kubadilishia nguo. Hapa tutabadilisha nguo na itakuwa ni chumba ambacho utaweka makabati yako ya nguo, utaweka makabati yako ya viatu, chochote kile ambacho kinahusiana na kubadilisha nguo. Lakini pia unaweza kuweka vioo vyako hapa kwa ajili ya kujitazama, kujiangalia namna gani umetokelezea, kwa sababu na hapa pia hatujaweka madirisha ili kuhakikisha kwamba, kwa sababu ni eneo ambalo linaweza likawa na vioo, ni tukiweka madirisha kutakuwa na mwingiliano wa mwanga kiasi kwamba mhusika anaweza asijiweze kujitazama vizuri katika kioo chake. Sasa hapo hapo katika dressing room yetu tunakutana na public na choo cha master, choo cha ndani. Hii sio bahati mbaya, ni kuhakikisha kwamba mtu anaishi katika nyumba hii basi anakuwa na uhuru na anakuwa na vitu vyote muhimu ambavyo vinahitajika au yeye atavihitaji akiwa katika chumba chake hicho. Ukija kwenye eneo ambalo ni chumba cha ndani kabisa, chumba kina nafasi ya kutosha, ni kikubwa kabisa. Una uwezo wa kuweka kitanda chako hapo 6 kwa 6 na ukaweka makochi yako mawili matatu au hata moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba utapumzika hapo. Utaweka TV yako ukutani na kila kitu kitakuwa kinaenda. Unapokuwa uko ndani ya chumba chako basi hauhitaji jambo lingine isipokuwa kwenda kupata chakula tu. Isipokuwa kwenda kupata chakula tu na kwenda kuonana na wageni ambao wanakuwa wamekutembelea hapo. Lakini kila kitu unaweza ukakipata ukiwa ndani kwako, na unapotoka nje basi unatoka ukiwa mtu kamili. Kwa maana kwamba unaweza kukaa hapo, kama ni kuangalia TV, kufanya assignments, kufanya kazi ndogo ndogo, unaweza ukazifanyia chumbani kwako. Lakini pia unapotaka kubadilisha nguo basi hapo hapo hautatakiwa kuingia katika dressing room ambazo zitakuwa ziko moja kwa moja sehemu ambako wewe unalala. Hapana, unatoka nje. Kama unatoka nje basi unakutana na dressing room moja kwa moja, utabadilishia nguo hapo. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye unatakiwa kubadilisha nguo mkiwa tofauti, mtu huyo anaweza akabaki katika master bedroom na wewe ukaenda kwenye dressing room yako ukabadilisha nguo bila yeye kukuona na kila kitu kikawa kiko vizuri. Lakini pia ili kuepusha purukushani, mpangilio wa vitu kukaa vibaya, ndio maana tumeweza kuitenganisha kuhakikisha kwamba dressing room inakaa kivyake na chumba cha kulala kinakaa kivyake. Kwa hiyo mtu anaweza akakaa akafika kwenye dressing room akaacha viatu vyake hapo, akaacha vitu vyake hapo, basi akiingia katika chumba cha kulala basi anaingia kama ameenda kulala na choo chake kikawa huko huko katika dressing room, kuhakikisha kwamba movement zinakuwa zinabakia huko, na huku sehemu ya kulala inakuwa ni sehemu ambayo mtu anaweza akapumzika na akafanya vitu vingine tofauti na ambavyo angeweza kukifanya hapo katika dressing room na kwenye choo chetu ambacho kipo kwenye master. Ukiweza kutizama hapo, nafikiri umenielewa zaidi. Twende kwenye vyumba vyetu ambavyo ni single bedrooms. Vyumba vyetu hivi vimeweza kutengenezwa kwa namna ambavyo vyote vinalingana. Kwa hiyo nafasi zake zinalingana. No. Kwenye master bedroom yetu ni kubwa kidogo kuliko single bedroom. Kumradhi, hapo nimeweza kusema vyumba vyote vinalingana, lakini master hii self ni kubwa kidogo kuliko bedroom. Na hii self pia tumeweza kudesign kuhakikisha kwamba choo chake kinakuwa kina nafasi ya kutosha, lakini kimekuwa kikifuatana na choo cha public. Kwa hiyo ni vyoo viwili vinafuatana ikifuatiwa na chumba ambacho ni single. Kumbuka vyoo vyote ambavyo vimetengenezwa katika ramani hii ni vyoo ambavyo vimezingatiwa kuhakikisha kwamba vinakuwa na nafasi ya kutosha, kutumia sink dogo lisilotumia nafasi kubwa ili kuhakikisha kwamba eneo linabakia kwa ajili ya bafu au mtu kuweza kuoga. Sasa hapa naweza nikitoa maelezo kidogo. Kumbuka hapo nyuma tumekuwa tukitumia vyoo vya shimo kiasi kwamba mtu amekuwa akiingia katika choo basi hapo hapo ilipojengwa choo basi chini yake kunakuwa kuna shimo. Kwa hiyo kutokana na namna ambavyo ilikuwa ni hatari, tumeweza kuhama katika uzama hizo, na sasa tuko katika zama ambazo shimo la choo linakuwa liko mbali na lilipo sink. Kwa hiyo ndani tunakuwa na sink la choo na nje ndio kunakuwa kuna shimo la choo. Kwa hiyo na sink nalo tunalotumia sasa hivi yanakuwa hayana maumbile makubwa kiasi kwamba hayawezi kuchukua eneo kubwa sana katika chumba hicho. Kulingana na sababu hiyo, chumba hicho kinaweza kikatumika kama bafu na kinaweza kikatumika kama choo bila shida yoyote, na kila kitu kikawa katika mahala pake au kikawa katika wakati wake na kikakaa vizuri kabisa. Nikukumbushe tu unaweza kutufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Huko unaweza ukapata video nyingi za ramani nyingi zaidi ambazo wewe ungependa kuzitizama. Hii ni muonekano wa nyuma ya nyumba, na hiyo ndio unaiona hapo ni ile pochi niloweza kukwambia muda ule, pochi ya upande wa jikoni. Hiyo ndio pochi ya upande wa jikoni. Hizi ni picha zinaonyesha engo zote za jengo letu hili. Kumbuka ukirejea katika ramani ile ambayo inaonyesha mgawanyiko wa vyumba, pale tumeweza kuhakikisha kwamba jengo linakuwa na usalama wa hali ya juu. Mtu anayeingia katika nyumba hii atakapokuwa sebuleni ni ngumu kuweza kujua vyumba viko wapi, au kama atajua kwamba upande mmoja kuna vyumba viwili, upande mmoja kuna chumba kimoja, basi itakuwa ni ngumu yeye kuweza kujua moja kwa moja kwamba chumba kimoja kiko wapi na vyumba vingine viwili vinakuwa upande gani. Hii sio kwa bahati mbaya, ni makusudi kuhakikisha kwamba jengo linakuwa lina usalama Binafsi na linaweza likasababisha mtu anayekuwa katika nyumba hii basi anakuwa katika hali ya usalama, hali ya kuwa hata kama kuna mtu atakuwa amepanga kufanya jambo baya hataweza kulikamilisha kwa wakati. Hiyo inaweza kumfanya mtu anaishi katika nyumba hii kuweza kujiepusha, pengine hata kutambua dalili za uwepo wa hali ambayo itakuwa sio salama kwa familia au kwa watu wote ambao wanaishi katika jengo hili. Kama ambavyo unaweza kuona, hizi ni picha ambazo zinaonyesha jengo lote hili kwa muonekano wa 3D. Nikukumbushe tu kufollow Dalali Mpanda kama wewe ni mkazi wa Katavi, kwa sababu Dalali Mpanda wana viwanja vingi kwa ajili yako na viwanja hivyo vinauzwa kwa bei rafiki na bei sio kubwa sana. Unapokuwa umewafollow basi unaweza kupata namba yao huko na namba ambayo nimeweza kukupa pale awali. Subscribe katika channel yetu ya YouTube uweze kufika na kazi nyingi. Channel yetu inaenda kwa jina la Makazi Mpanda, wewe search huko utafikiwa na kazi nyingi ambazo tunaendelea kuziweka huko. Lakini pia unachotakiwa kukifanya, unatakiwa ufollow account hii kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ukisha follow account hii kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii utapata wasaa wa kuzitizama kazi nyingi sana. Na namba yetu ya simu ni 0758 260 690, 0758 260 690. Tunaitwa Makazi Mpanda. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.